Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza tano notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuleta sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumeke hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mtangazaji wa Wasafi FM, hapa namzungumzia bwana mkubwa Juma Lokole bara kufunguka mazito juu ya skendo na sakata ambalo limekuwa likiendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa support masuala ya ndoa jinsia moja, na hizi skendo bwana alizianzisha mwanadada Mange Kimambi na kutoboa siri kusema kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja na bosi wake bwana mkubwa Diamond, na hakuna mtu ambaye asiyefahamu hiki ambacho kinaendelea kumhusu bwana mkubwa Juma Lokole kwa muonekano aliokuwa nao, lakini pia mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Juma Lokole dhahiri shahiri kwamba yamekuwa akidhihirisha kwamba ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeona bwana mkubwa Mauzinde all the way from Zanzibar naye pia alizungumzia hili swala kusema kwamba Juma Lokole ni mwenzao, kwa maana kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu hata yeye pia Mauzinde ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini baada ya yote kuzungumza kutoka jamii, tuliona Mamau ambaye alishakuwa mpenzi wa mzee Juma Lokole kama vile alimtetea Juma Lokole na kusema kwamba Juma Lokole ni mwanaume rijali na Juma Lokole alifunga naye ndoa na Juma Lokole amezaa naye watoto zaidi ya wawili, kwa maana kwamba hao wote ambao amekuwa akimchafua Juma Lokole kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Juma Lokole sijui amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, sio kweli. Kama waamini hilo basi wamjaribu kama wao ni wanawake, lakini kama wana dada zao wampatie Juma Lokole ili ajaribu kulala nao tu siku moja, ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya huyu Juma Lokole kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ni kauli ambayo alizungumza Mama Mau ambaye ni mpenzi wa zamani wa mzee mzima Juma Lokole. Yote haya kama vile kumtengenezea mazingira ya Juma Lokole ya kumtetea. Lakini dada yake na Diamond hapa tunazungumzia Esma Platnumz ambaye ni rafiki mkubwa sana na bwana mkubwa Juma Lokole, naye pia aliweza kuzungumzia hili swala kusema kwamba Juma Lokole bana ni miongoni mwa wanaume rijali, na itoshe tu ya kwamba alimposti mpaka mtoto wa Juma Lokole mdogo na kusema kwamba huyu ni mtoto mdogo wa Juma Lokole, na wale wote ambao wamekuwa wakizungumza aibu iwe kwao, kwa maana kwamba Juma Lokole na mtoto. Sasa mtu gani ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja alafu aweze kumpa mimba mwanamke? Kwa hiyo ni kitu ambacho msio mnakizungumza kwa vitu ambavyo hamna uhakika navyo, kwa sababu Juma Lokole kile ambacho anakifanya ni kazi na namuhitaji awe vile, kwa maana kwamba Juma Lokole amekuwa akitangaza udaku, Juma Lokole ni mbea, kwa maana kwamba na ndio maana ameamua kujiweka katika mazingira ya muonekano wa kike, lakini Juma Lokole ni mwanaume lijali haswa. Ni kauli ambayo pia alizungumza dada yake na Diamond ambaye ni rafiki mkubwa sana na mzee mzima Juma Lokole juu hizi taarifa ambazo zimekuwa zikimkabili bwana mkubwa Juma Lokole kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja ambazo alizianzisha mwanadada Mange Kimambi na kutoboa siri kusema kwamba hadi connection ya Juma Lokole anayo, na siku ya kimtibua, kwa maana kwamba Juma Lokole akiendelea kumzungumzia vibaya Mange Kimambi kwa mitandao ya kijamii, basi Mange atavujisha connection ya mzee mzima Juma Lokole ili watu wote waamini kwamba Juma Lokole bana ni kweli miongoni mwa wale ambao wakisapoti masuala ya ndoa jinsia moja bana, kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya juzi bana tuliona bwana mkubwa Juma Lokole aliingia kwenda kuanzisha vurugu kwenye event ambayo waliandaa bwana mkubwa, hapa namzungumzia Mwijaku ambaye ni chao bwana mkubwa Harmonize na bwana mkubwa Stan Bakora, ambapo ilikuwa ni hafla au event ambayo ilikuwa ikimtaka mwanadada Kajala Masanja arudi kwenye maisha ya mzee Harmonize, kwa kwamba Mwijaku na Stan Bakora wamekuja kumuombea msamaha bwana mkubwa Harmonize kwa mwanadada Kajala Masanja ili aweze kumrudia bwana mkubwa Harmonize. Na tuliona mzee mzima Juma Lokole bana aliingilia kati na kwenda kuanzisha vurugu kwenye ile event kwa kuvunja vunja mabango ambayo aliandaa, kuonekana kwamba sijui anamuomba msamaha Kajala arudi kwenye maisha ya mzee mzima Harmonize. Na tuliona kulikuwa kuna vurugu kubwa sana ambako kufikia hatua ugomvi ulikuwa mkubwa sana. Juma Lokole alianzisha pale na kuanza kuchapana ngumi na mzee mzima Stan Bakora. Watu walizungumza mengi sana kusema kwamba wale wote ambao walikuwa wakimzungumzia Juma Lokole ni miongoni mwa wale ambao kwa support masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa kiko wapi? Mbona tunaona kwamba anachochana nguvu na huyu mzee mzima Stan Bakora ambaye ni mwanaume rijali. Sasa watu hawa ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, watu wengi wanaamini kwamba kama vile hawana nguvu hivyo, hawana ubavu, hawana uwezo wa kupigana na watu. Sasa imekuwaje kwa Juma Lokole? Kwa hiyo baadhi ya watu kama vile waliamini kusema kwamba Juma Lokole bana huyu ni mwanaume rijali, ila ameamua tu kupretend ya kwamba kama vile ni mtu ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja ili aweze kujipatia kipato bwana. Kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kwa kionekana kwenye video clip ambayo imeonekana kwamba Juma Lokole kama vile alianzisha mbilinge mbilinge pale vurugu na nini mpaka watu kumvuta, kuonekana kwamba ana nguvu nyingi sana bwana mkubwa.
Juma Lokole kwa kwamba ni mwanaume haswa, kwa kile ambacho watu wamekizungumza ni kama vile tu kumchafua na kumzushia bwana mkubwa Juma Lokole. Lakini baada ya mashabiki kuzungumza hayo bana, yeye mwenyewe Juma Lokole alipata wasaa kufanya interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania baada ya hii vurugu na kuzungumza kusema kwamba yeye ni msemaji wa familia ya Kajala Masanja na wala hataweza kumuona mtu yote ambaye anamzungumzia vibaya Kajala Masanja alafu akamwacha salama. Ndio maana aliamua kwenda kuanzisha vurugu pale, kwenda kuvunja vunja kile ambacho kilichokuwepo pale na kumtaka bwana mkubwa Mwijaku mwenye kichwa kama chapati asiwe anamzungumzia vibaya Kajala Masanja kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Kajala Masanja yuko na maisha yake, Kajala Masanja na mume wake, na wala hawezi kurudi kwenye maisha ya Harmonize. Lakini pia aliweza kulizungumzia hili swala ambalo limekuwa likitrend kupitia jamii kwamba yeye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kuzungumza sio kwamba wanawake wengi sana wamekuwa wakinihisi kwamba nimekuwa nikisupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini wanapokuja kwangu huwa nawatembezea moto na wanabaki midomo wazi kwa kuhisi kwamba huenda labda nilikuwa tu nikitengeneza mazingira ya kupretend. Sasa kile ambacho kimekuwa kikiwakuta wanabaki tu kusema kwamba Juma Lokole ni mwanaume, Juma Lokole ni mwanaume, lakini itoshe tu kusema kwamba mimi ni mwanaume rijali na wala support ya mambo ya masuala ya ndoa jinsia moja. Lakini wale wote ambao wanaamini kwamba mimi na support masuala ya ndoa jinsia moja, basi wabaki na yale ambao wanayaamini, na kama wana dada wana ndugu zao wa kike basi wawalete ili niwafanye kama kile ambacho nimewafanya hawa wengine ambao nimekuwa nao, ili wafundishwe kwa wale wote ambao wanaamini kwamba mimi nimekuwa nikisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM Joyce Kendo Mbovu ambaye amekuwa akimkabili kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kuzungumza sasa kwamba wanawake wengi wamehisi kwamba yeye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, wanapomkaribia huwa anawatembelezea moto, baadaye wanabaki midomo wazi. Ni kauli ambayo pia amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole kwa kile ambacho inaonekana kwamba kumbe bana ni mwanaume rijali. Nadhani kwa pekee ambacho mwanzo bwana mkubwa Juma Lokole unahisi kwamba ni kweli yeye ni mwanaume rijali na ni kweli anatembezea moto kweli wanawake, au ameamua kuzungumza haya tu ili kufunika kombe mwanadamu apite. Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more update.